Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Muda sio mrefu Yanga Sports Club wameweza kuweka dokezo la kwamba wanakwenda kumtambulisha mchezaji mpya anayekwenda kurithi namba ya Fiston Kalala Mayele. Kila mmoja amejiuliza na kujikuna kichwa, mchezaji huyu anayekwenda kurithi nafasi ya Predator Fiston Kalala Mayele aliyekuwa top scorer katika ligi kuu NBC Tanzania msimu 2022-2023, lakini pia na kombe la shirikisho barani Afrika. Je, nani anakwenda kuziba nafasi hiyo? Ana uwezo upi na mambo mengine yamekaa vipi? Kama Bongo One Media tumefuatilia taarifa hii kwa kina kabisa kuhakikisha tunapata taarifa za undani kabisa ili mambo yasije kwenda tofauti na vile ambavyo tunatarajia. Tukawa tumepata taarifa na data za mchezaji huyu na baadhi ya mambo muhimu kuhusiana na mchezaji huyu. Kama kawaida yetu, lazima tukujuze taarifa ambazo ni za ukweli na uhakika. Kikubwa, endelea kubaki na Bongo One Media ili chochote kinachokuwa kinaendelea uweze kukipata kwa wakati ambao naweza nikasema ni sahihi zaidi. Mchezaji huyu kwa majina yake kwanza anaitwa HAFIZ WONTAH KONKON. Anaitwa HAFIZ WONTAH KONKON. Klabu ya Yanga Sports Club inatarajia kumtambulisha striker HAFIZ WONTAH KONKON, mshambuliaji kutoka BECHEM FC ya Ghana. Atatambulishwa usiku wa leo saa 3. Taarifa ikufikie kama shabiki wa Yanga. Kila mmoja anaona katika upande wa comment anaandika anavyojua. Mwingine anasema hivi kwamba isije ikawa ni paso tu, mbona kama da, ila basi. Mwingine anasema huyu hana uwezo wa kumfikia Mayele, labda Yanga wanacheza kamari tu. Anaitwa Hussein Abdi anasema hivi, utasikia ana kasi, ana nguvu mzuri hewani, miguu yote inafanya kazi, sio mchoyo na ana mikimbio mizuri. Wachambuzi wetu bana. Anaitwa Mzoga the Don anasema hivi, gari yenyewe unaficha. Anaitwa Car Fashion anasema hivi, niko hapa Global, vipi ni la kwamba ni la aina gani ili kazi isiwe nyingi. Huyu jamaa amesema asipotambulishwa mchezaji huyu basi moja kwa moja gari lake liweze kuchomwa moto. Kwa hiyo taarifa za haraka haraka ninazoweza kuthibitishia ni HAFIZ WONTAH KONKON ndiye anakwenda kutambulishwa Yanga akitokea BECHEM FC ya nchini Ghana. Mchezaji wa maana huyu anakwenda kujiunga na Yanga. Taarifa zaidi kuhusiana na mchezaji huyu tutakujuza baada ya utambulisho wake official ndani ya Yanga. Tutakuletea clips zinazoonyesha uwezo wa mchezaji huyu. Kuendelea kupata taarifa hizi na nyinginezo, usiache kusubscribe Bongo One Media ili wa kwanza kupata taarifa na habari za ukweli na uhakika on time. See you next time. Bye bye.